عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. سلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى أخيك بالفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة. سيدي يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. الإمام الحسن العسكري عليه السلام، kwa utambulisho wake mfupi, ismuhu Hasan, jina lake ni Hasan. Jadduhu, babu yake Al-Imamu Al-Askari aliyemzalia baba yake ni Al-Imam Muhammad ibn Ali Al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baba yake aliyemzaa Al-Imamu Al-Askari ni Al-Imam Ali ibn Muhammad Al-Hadi An-Naqi salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل.
Ummuhu, mama yake Al-Imamu Al-Hasan ibn Ali Al-Askari ni mwanamke mmoja aliyekuwa akiitwa Sulail au Salil. Ikhwatuhu, ndugu zake wa kiume. Al-Imamu Al-Jawad alikuwa na ndugu zake watatu, Muhammad, Al-Husain na Jaafar. Wiladatuhu, kuzaliwa kwake. Al-Imamu Al-Askari amezaliwa Madina mwezi 8 au tarehe 8 Rabiul Akhir mfungo 7 mwaka wa 232. Sifatuhu, sifa zake. Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari alikuwa ni asmar, yani hakuwa mweupe sana, Kiswahili tunaita maji ya kunde, na alikuwa na macho makubwa. Alikuwa hasanul qama, alikuwa na kimo kizuri, si mrefu wa kupindukia wala si mfupi wa kupindukia. Jamilul wajhi, alikuwa na uso unaopendeza. Kwa kizungu tunaita ni handsome. Jayyidul badani, alikuwa na mwili mzuri, yani ametengenezeka, hana matumbo tumbo, kitambi hana. Lahu jalalatun wa haiba, yani alikuwa na utukufu na haiba, yani akitokeza mbele za watu unaona huyu si mtu wa kawaida. Kunia yake, kuniyatuhu, akiitwa Abu Muhammad. Lakabu zake ni nyingi, akiitwa mwenye kutakata, akiitwa mwenye kuongoza, akiitwa aliyoko kizuizini au aliyoko chini ya maaskari, aliitwa mcha Mungu, aliitwa mtu safi, aliitwa taa yenye kuzagaza, aliitwa mtu mwenye kunyamaza, aliitwa mpole, aliitwa mwenye kuridhia. Kwa Kiarabu lakabu zake alikuwa ni Azzaki, Alhadi, Alaskari, Attaqi, Alkhalisu, Assiraju, Assamitu, Arrafiqu, Almardi. Laqab za Alimam Alhadi salawatullah, za Alimam Hasan Alaskari salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Nakshu khatamihi, kito cha pete ya Alimamu Alhasan Alaskari kilikuwa kimeandikwa subhana man lahu maqalidu samawati wal ard, kutakasika na mawi, kutakasika na mapungufu ni kwa yule ambaye funguo za mbingu na ardhi ziko mikononi mwake. Subhana man lahu maqalidu samawati wal ard. Zaujatuhu, mke wake Alimamu Alhasan Alaskari ni mama yetu mpendwa aliyemzaa Alimamu Alhujja, Mama Narjis, au kwa jina jingine akiitwa Malika, mtoto wa Yashua. Yashua ni mtoto wa Kaisar, mfalme wa Roma, wa Rum. Mama yake ni katika Hawariyin, ni katika wale watu ambao ukifuata familia zao zinakwenda mpaka kwa Shamuun, katika wale mawasii 12 wa Nabii Isa au Yesu au Jesus salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم
Allahumma salli ala Muhammad.
محمد وآل محمد.
Waladuhu al-Imam al-Askari, alikuwa na mtoto mmoja naye ni al-Imamu al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shairuhu, mwanahabari wake alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Ibn Rumi, ndo alikuwa mwandishi huyu au mshairi wa al-Imamu al-Hasan al-Askari. Bawabuhu, bodigadi wake alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Uthman ibn Said al-Umari na mwanawe Muhammad ibn Uthman, waliokuja baadaye kuwa ni masafiri wa al-Imamu al-Mahdi. Muluku asrihi, wafalme waliokuwa kipindi cha al-Imamu al-Askari ni hao wafuatao. Wa kwanza ni Al-Mu'taz, ndio walikuwa watawala wa ulimwengu wa Kiislamu kipindi hicho, Al-Muhtadi na Al-Mu'tamad. Atharuhu, katika vitu vinavyonasibisha kwamba vimeachwa ni mwenyewe Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari kwa mkono wake ni kitabu cha tafsiri, kitabu tafsir, tafsiri inayonasibisha kwa Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari. Majiuhu ila surra man raa, ujio wake surra man raa au Samura. Al-Imamu Al-Askari alikuja pamoja na baba yake Al-Imamu Al-Hadi Samura, na akabakia hapo Samura, hakuruhusiwa kutoka tena mpaka kufa kwake. Na kwa historia ni kwamba Al-Imamu Al-Hadi, Bani al-Abbas walikuwa wanajua kwamba Mahdi atazaliwa ni watu hawa, atazaliwa ima ni Al-Imamu Al-Hadi au mwanawe atakayemzaa ndio atakayemzaa Mahdi. Kwa hivyo wakamweka chini ya ulinzi, na ndiyo maana mahala walipoishi paliitwa askari, sababu ilikuwa ni kama vile kifungo cha nyumbani. I'tiqaluhu, kukamatwa kwake. Al-Imam muda mwingi katika umri wake Al-Imamu Al-Askari ameumalizia magerezani, na athar za magereza aliyofungwa mwandishi anasema ziko mpaka sasa, na kama zimeondolewa basi ni hivi juzi juzi. Shahadatuhu, kifo chake Al-Imamu Al-Askari, bwana mkubwa huyu alifariki siku ya Ijumaa tarehe 8 Rabiul Awwal. Alifariki siku ya Ijumaa tarehe 8 Rabiul Awwal mwaka wa 260 Hijria. Qabruhu, kaburi lake Al-Imamu Al-Askari. Bwana mkubwa huyu alizikwa pamoja na baba yake Al-Imamu Al-Hadi salawatullahi wasalamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nyumbani kwake surra man raa, na kaburi lake leo hii linajulikana kwa watu wa ardhini na watu wa mbinguni. Kaburi lake juu lina kuba kubwa la dhahabu ambalo sidhani duniani kama kuna kuba kubwa kama hilo. Kulitengeneza kuba la dhahabu lile, vimetumika vitofali vya dhahabu 72,000, vitofali vya dhahabu 72,000 vilivyotumika kutengeneza kaburi la Al-Imamu Al-Hadi na Al-Imamu Al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad. Leo hii Waislamu ni maelfu kwa maelfu kutoka mashariki na magharibi wanaotembelea Samarra au Samarra kwa ajili ya kuwazuru na kuwatembelea mabwana hao Al-Imamu Al-Askari pamoja na baba yake Al-Imamu Al-Hadi. Al-Imamu Al-Askari, ndugu zangu wapendwa, bwana mkubwa huyu kama nilivyogusia mwanzo, kwanza ni mtu mzito. Tukitaka kuelezea maisha yake yote, basi dakika hizi chache, dakika hizi tulizokuwa nazo haziwezi kututosha, lakini kwa ufupi mkubwa na wa hali ya juu, Al-Imamu Al-Hadi ameishi katika mazingira magumu, ameishi katika mazingira magumu na mazingira ya kutisha na kuhamahama magereza, kutoka gereza hili kwenda gereza lile. Anafanana sana na babu yake imamu wetu wa saba, babu yake Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Kuhamishwa hamishwa magereza alikofanyiwa. Moja katika gereza alilofungwa bwana mmoja anaitwa Jaafarul Hashimi, anaelezea anasema, nilikuwa gerezani pamoja na gurupu la watu waliofungwa, na katika wao alikuwepo Abu Muhammad pamoja na ndugu yake Jaafar. Anasema nilipoingia nikamwona gerezani, nikambusu uso wake, nikakaa naye karibu, nikamuweka mahala pa heshima na hadhi. Msimamizi wa gereza alikuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhimussalam. Anasema Imam kipindi yuko ndani, siku moja akawaelezea akawaambia, laula anna fikum man laysa minkum, lau si kwamba najua katika nyinyi hapa gerezani kuna mtu si mwenzenu, ningewaelezeni lini mtatoka gerezani, lini mtapata faraja, lakini hapa mmoja wenu si mwenzenu. Basi imamu akamuishiria, akatoa ishara kwamba mtu fulani hapa si mwenzenu. Imamu alipotoka kwenda mahala pengine, wakamvamia, wakampata, kumbe alikuwa na karatasi anasajili kila kinachotamkwa na ameandika mambo mabaya na tuhuma nzito nzito za kuuawa wafuasi wa al-Imamu al-Hasan al-Askari.
Kwa hivyo hizi ndio dhulma alizokwenda nazo imamu. Baada ya gereza hili, imamu akahamishwa kwenye gereza la Ali ibn Autash, na huyu alikuwa na chuki na familia ya Ali ibn Abi Talib, kuwa na chuki ya kupindukia, na imamu alikuwa akimuonya, akimweleza, akimwambia mambo mengi na kumtahadharisha na siku ya Kiyama. Mkewe alipopata habari kwamba aliyekuwa gerezani ni Hasanul Askari, mkewe akamkasirikia mume, akamwambia, hivi unamjua mtu ambaye umemweka gerezani? Ittaqillah, ni mtu mzito huyu uliyekuwa naye. Bwana yule chuki aliyokuwa nayo akazidi hasira, akamwambia mkewe, wallah la armiyannahu baina sibai wal usud, na kuapia kwa Mungu, wewe unasema unampenda huyu, na kwenda kumchukua nimweke kwenye chumba kilichokuwa na simba na chumba kilichokuwa na wanyama wakali. Bwana yule akaomba ruhusa kwa idhi, akaomba ruhusa kwa khalifa, kwa Amirul Mu'minin, kwamba nataka huyu bwana nimweke kwenye chumba cha simba na wanyama wakali. Akaruhusiwa. Farumiya al-imamu baina as-sibai wal-usud, imamu akaingizwa kwenye chumba kilichokuwa na wanyama wakali kama vile simba na wengineo. Na hakuna shaka kwamba alikuwa imamu aliwe, lakini alipoingizwa kwenye chumba hicho, simba na wanyama wengine walishindwa kumrarua wala kumshambulia imamu. Mwisho wakenda kwa wanapeleleza kwa nini imamu hakuliwa na simba na wanyama wakali. Wakawa kila wakenda kumwangalia imamu wanampata qaiman yusalli, imamu amesimama anaswali, wasibau haulahu taludhu bihi la ilaha illa Allah, na wanyama wale wakali simba wamemzunguka imamu kama vile wanamlinda imamu. Imamu Hasanul Askari alibakia kwenye chumba cha simba thalathata ayyam, muda wa siku tatu. Walipoona siku tatu hakuliwa, wakamtoa gerezani. Ikawa imamu anahamishwa bado kutoka kwenye gereza kwenda kwenye gereza jingine. Almu'tamad alayhi la'inullah alipokata tamaa kwamba hata simba hawamli, alichokifanya dassa lahu summan qatila, akaona sasa la kufanya ni kumwekea sumu. Akamwekea sumu ya kuua iliyowekwa kwenye chakula. Fawaqaa bi abi wa ummi maridan, imamu akala kile chakula kilichokuwa na sumu. Imamu akaanzwa kuumwa muda wa siku 8 mfululizo yuko kitandani kwa sababu ya ukali wa sumu. Jismuhu yazdadu dhufa, mwili wa alimamu Alhasan Alaskari ukawa kila siku unazidi kuwa dhaifu, maumivu yakawa yanazidi kwenye mwili wake. Usiku ambao ndo usiku wa kifo chake, nyumbani hakukuwa na mtu yoyote. Kulikuwa na Swaiqalul Jariya, mfanyakazi akiitwa Swaiqal, na Aqid ambao walikuwa ni watumishi, na mwingine alikuwa ni Alimamu Lhujja alayhi salam. Imamu Lhujja kipindi hicho ni ibnu khamsata sinin, ni mtoto mwenye miaka 5. Imamu alifanya kazi kubwa Akaandika barua nyingi na vitabu vingi kupeleka sehemu tofauti kabla ya kuondoka duniani, kwenye kuhusia kwamba nani kiongozi baada yake na mengineyo. Imamu wakati alipokuwa ndio anaumwa na siku zake za mwisho, akaletewa dawa, akachukua dawa, akatumia ile dawa, haikuleta manufaa yoyote. Akawa akinyanyua gilasi ya maji kuipeleka mdomoni, alqadahu yadribu thanaya, gilasi inatikisika kama vile mtu mwenye kiharusi, mpaka gilasi ile inagonga meno yake. Wayaduhu tartaid, mkono unatetemeka. Imamu alipoona kwamba ndio siku zake za mwisho, akamchukua mwanawe, dhammahu ila sadrih, akamkumbatia mwanawe, akamweka kifuani kwake, akamkumbatia. Jaala yuqabbiluhu wa yuwaddi'u, Imamu akawa anambusu mwanawe al-Imamu al-Hujja, na huku anamuaga, na huku analia, na huku anamuhusia nyasia tofauti, na huku anamuhusia nyasia tofauti, akimuhusia kuhusu jambo la uimamu, akimuhusia kuhusu jambo la uongozi, baada yake yeye ni nani atakuwa msimamizi na kiongozi. Katika Swaikala anaelezea katika mambo ya wasia kwamba al-Imamu al-Askari lisaa kabla ya kuondoka kwake duniani, alipoona udhaifu umemzidi mno kiasi hata dawa kuipeleka mdomoni ameshindwa, anasema alinyanyua mikono akawa anamuomba Mungu, yunaji rabbah. Faqultu lahu, Swaika anasema nikamuuliza, sayyidi inna abaka yad'uka ilayhi, faaqbala nahwahu. Asema alipokuwa imamu hali yake imeshakuwa mbaya, Elimamu al-Hujja alikuwa amenyanyua mikono na muomba Mungu. Swaika akaenda akamwita, anamwambia baba yako anakuita ili akupe maneno ya mwisho. Asema akaacha dua, akaenda akakaa na baba yake akamuhusia katika mambo aliyomwambia. Anamwambia, bunayya anta baqiyatullahi fi ardhi, mwanangu wewe ndio mrithi wa ardhi. Bunayya anta almuaddu li akhdhi tha'ri, wewe ndio uliandaliwa kuchukua kisasi. Wewe ndio utakayechukua kisasi changu na kisasi cha babu zangu na kisasi cha babu yako Hussein. Wewe ndiye utakayechukua kisasi. Baada ya hapo, al-Imamu al-Askari asbala yadayhi, akanyoosha mikono yake, wa madda rijlaihi, akanyoosha miguu yake. Thumma faraqat ruhuhu dunya, roho ikamtoka al-Imamu al-Askari masmuman madhluma, akiwa amepewa sumu, akiwa amedhulumiwa. Madhluman masmuman, akiwa amedhulumiwa, akiwa amepewa sumu. Wa imamah wa sayyidah wa madhlumah, azama Allahu laka al-ajr maulaya ya sahib az-zaman, maulaya ya sahib az-zamani, pole Kwa kufiwa na baba yako al-Imamu al-Askari. Adhama Allahu laka la ajri maulai ya sahib az-zaman bishahadati abik sayyidi ya sahib az-zaman mahma azumat alayka musibatu abik ya sahib az-zaman. Kila utakavyokuwa mzito msiba wa babu yako, msiba wa baba yako, basi msiba wa babu yako Abi Abdillahi al-Husaini mzito zaidi. Fala yaumaka yaumika ya Aba Abdillah, la yaumaka yaumika ya Aba Abdillah, hakuna siku kama yako ewe Aba Abdillah. Adhama Allahu laki la ajri maulati ya Fatima, maulati Zahra, pole bigharibi Samura, kwa msiba wa aliyekufa Samura akiwa peke yake. Fi hadha alyawm yafidu alayka masmuman madhluman. Zahra, siku hii ya leo, siku ya al-Imamu al-Askari, mjukuu wako na mwanao ameondoka duniani akiwa amepewa sumu, akiwa amedhulumiwa. Habari zilipoenea, habari zilipofika kila mahala, dhajjat surra man raa, surra man raa, Samura ilitetemeka, msiba ukawa mzito, vilio vikasikika. Surra man raa, vilio vizito vikasikika katika mji huo siku aliyokufa al-Imamu al-Askari. Janaenza lake likabebwa likazungushwa katika mji wa Samura na barabara zake. Watu wako kando kando wanamlilia al-Imamu al-Askari. Saru biljinaza ila an dufina ila jambi abihi Ali al-Hadi. Janaenza likabebwa likarudishwa pale nyumbani kwake alipozikwa al-Imamu al-Hadi. Ndugu zangu, hivi ndivyo inavyojulikana, an yudfanu almar'u fi makanin dufina fihi aqaribu, na ndiyo raha ya mazishi, mtu kuzikwa pale alipozikwa ndugu zake, ndiyo raha ya mtu kuzikwa. Lakini billahi alaikum, Abu Abdillahi al-Husayn alizikwa Abu Abdillahi al-Husayn alizikwa karibu na nani? Hususan mtu kuzikwa karibu na mzazi mtu kuzikwa karibu na mzazi wake, mtu kuzikwa karibu na baba yake na mama yake. Walidhalika al-Imamu Zainul Abidin, na ndiyo maana al-Imamu Sajjad lamma wara abahu wa bani Hashim, alipotoroka kwa Ibnu Ziyad akenda akamzika baba yake Abi Abdillahi al-Husain, khassa bainahum shabiha rasulillah Maulana Ali al-Akbar wa jaa bihi wa dafanahu inda rijlai al-Husain. Na ndiyo maana al-Imamu Sajjad alipomzika baba yake, alipotaka kumzika Ali al-Akbar, akaja akamzika miguuni kwa al-Imam al-Husain.
Inna lillahi wal yawma qad rahalu wa khallafuni bi ardi at-taffi atshana nadhrun alayya la in aadu wa in raja'u. Ni jana tu wote nilikuwa niko nao, wal yawma qad rahalu, leo Husaini niko peke yangu, Aliyul Akbar, Qasim wote hawapo. Nadhrun alayya la in aadu wa in raja'u, naweka nadhiri wakirudi la azra'anna bi ardi tafi raihana, tapanda maua mazuri kama watarudi tena. Ya Husaini, hawatarudi tena. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad aya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibu al-multarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma awsil ma qara'nahu min al-Qur'an al-Karim min surati Yasin wa suratul Mulk wa hadithul Kisa وما صلناه على رسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وما هللناه وهذا المجلس الذي قرأناه. Mwenyezi Mungu tunakuomba thawabu za haya yote tuliyoyafanya, kwanza wapelekee wazee wetu watajwa. Naam.
Stella Yusuf Ali,
Allahumma ighfir laha warhamha wa askanaha fil janna.
Ismail Hassan Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna.
Badi Ismail Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinahu fil janna.
Nina Ismail Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna.
Badi Imran Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna.
Ra Ismail Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna.
Zainab Ismail Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna.
Doroti Yusuf Shaban Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna.
Fatma Yusuf Ali.
Allahumma ighfir laha warhamha waskinaha fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina ya rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim. Allahumma nawwir quburahum binuri al-iman. Allahumma nawwir quburahum binuri al-islam. Allahumma nawwir quburahum binuri ahli al-bayt alayhim assalam. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kisomo hiki, adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu tia furaha ya Rabbal alamin katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu yafanye makaburi yao ni mabostani katika mabostani ya peponi, na wala usiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni, birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kwa baraka za surati Yasini hii, kwa baraka za suratul Mulki, kwa baraka za hadithul Kisa, kwa baraka za tahalili zilizosomwa hapa, kwa baraka za takbiri zilizosomwa hapa, kwa baraka za salatu ala nabii, kwa baraka ya majlisi hii ya Alimamu Alhasan Alaskari. Mwenyezi Mungu dada yetu mpe afya katika afya yako, mpe uzima katika uzima wako, yeye pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu muondolee changamoto zote alizokuwa nazo kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya majlisi hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba yeye pamoja na sisi utufungulie milango ya riziki, umfungulie yeye pamoja na sisi milango ya riziki kila palipokuwa na kifungo ya Rabbal Alamin, kwa baraka ya kisomo hiki Mwenyezi Mungu kifungo hicho kiondoe. Kila palipokuwa na hasadi kwake yeye pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu tuondolee hasadi hizo. Kila palipokuwa na changamoto kwake yeye na sisi, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto hizi pamoja na sisi.
Mwenyezi Mungu, tunahitajia ulinzi wako sisi sote. Mlinde yeye pamoja na sisi kwa macho yako ambayo hayalali ya Rabbal Alamin. Mlinde yeye pamoja na sisi kwa nguvu zako ambazo ya Rabbi hazina kifano. Mwenyezi Mungu, tunakuomba yeye pamoja na sisi umpe taufiki katika taufiki zako, umwekee mkono kwenye kichwa chake yeye na sisi. Mungu usituache hata dakika moja, Mungu usituache hata sekunde moja ya Rabbal Alamin, kwa sababu ukituacha ya Rabbi tutaangamia. Ilahi, adhuma albala wa barikha alkhafa wankashafa alghitau wanqataa alraja wadaqat alardu wa muni'at alsama. Anta almusta'anu ya Allah, anta almusta'anu ya Allah, anta almusta'anu ya Allah, wa ilayka almushtaka wa alayka almu'awwalu fi ash-shiddati war-rakha, wa alayka almu'awwalu fi ash-shiddati war-rakha, wa alayka almu'awwalu fi ash-shiddati war-rakha. Allahumma fasalli ala Muhammadin wa ali Muhammad وللأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك يا محمد يا محمد يا محمد يا محمد.